Ninakuomba mchana wa leo,
He is beseeching us this morning.
elewa Mungu ni wa muhimu.
Let us understand God is so important.
Mungu ni wa muhimu.
God is important.
Ukielewa Mungu ni wa muhimu,
When we come to understand God is important, we will not eat what belongs to God.
hautakula vya Mungu. Hautakula vya Mungu.
We will not eat what belongs to God.
Wacha vya Mungu visalie vya Mungu.
Let God, for God belong to God.
Vya Mungu vikisalia vya Mungu,
Let for the one that belongs to God be of God.
hautateseka tena.
We will never troubled again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikono iliyofunguka,
The hands that are open,
lolote ulifanyalo unapata kibali.
whatever you do, you will find favor.
Vitu vimekosa kusonga ndani ya maisha yetu
Things are not moving in our life
kwa sababu mikono yetu tumeikunja.
because our hands are being folded.
Mungu anatamani mikono ifunguliwe,
God desires our hands to be open,
lakini tumeshikilia vitu.
but we have hold things up.
Ndugu zangu, dada zangu, utapata mtu anafanya kazi
Brethren, you'll find somebody is working,
lakini nyumba anafungiwa.
but his house is being closed.
Utapata mtu anafanya kazi lakini chakula hakipatikani.
Person is working, the food is problem.
Kisa na maana madeni yamejaa,
The reason is being debts are so many.
mikono imefungika, mikono imefungika.
The hands are being folded. The hands are being folded.
Na kutia moyo mchana wa leo, kubali Bwana afungue mikono zako.
It's encouraging us this morning. Let's accept God to open our hands.
Kubali Bwana afungue mikono zako.
Let's accept God to open our hands.
Chochote utakachokigusa
Everything that we shall touch,
na Baba atafungua njia.
God will open doors.
Bwana anafanya njia pasipo na njia.
God will make a way where seems to be no way.
Bwana anafanya njia pasipo na njia.
God will make a way where seems to be no way.
Bwana analeta mafanikio.
God will bring prosperity.
Bwana analeta mafanikio.
God will bring prosperity.
Kama Mungu anakupa kibali cha kuamka asubuhi,
God gives us favor to wake up in the morning.
unashinda pale kazini unafanya kazi,
We reach at our workplace and work.
kile ambacho Mungu anataka kutoka kwako
And the way God wants from us
ni wewe kumrudishia tu the tenth of what you received.
ni sisi kumrejeshea 10% ambayo tumeipata.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana wa mabwana na apewe sifa.
Amen.
Point number 2.
Nukuu ya pili.
Point number 2.
Kipengele cha pili.
Tithing is the oldest act of faith in the scripture.
Fungu la kumi ni kitendo kilichoanza pale mwanzo cha imani kulingana na maandiko.
Deuteronomy 28:20 to 22.
Kumbukumbu la Torati 28, 22, 20, 22.
Yes, sir, you're okay. Deuteronomy 28:20 to 22.
Kumbukumbu la Torati 28, 20 hadi 22. Biblia inasema katika lugha ya Kiswahili. Maandiko inasema Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. 21, Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kumiliki. 22, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa ukoga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
Amen.
Na Amen.
Bwana Yesu asifiwe. In Genesis 14:20 to 18,
Katika Mwanzo 14:22 hadi 23,
we are saying point number 2, tithing is the oldest act of faith in the scripture.
tumesema fungu la kumi ni kitendo cha kale cha imani kulingana na maandiko. Mwanzo 14 mstari wa 21 hadi
18 to 20.
Mstari wa 18 hadi 20. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
19, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Amen.
Amina.
Point of correction. Haikukuwa Deuteronomy 28, ilikuwa Genesis 28, 20 to 22. Sorry.
Marekebisho kidogo, ilikuwa ni Mwanzo 28
28, 20 to 22.
28, 22 hadi 20 hadi 22.
Asante.
Biblia inasema katika lugha ya Kiswahili. Hiyo ni Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. 22, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Amen.
Amina.
A point of correction. Point number 2, it was not Deuteronomy 28, it is Genesis 28.
Ile nukuu ya pili haikukuwa ni Kumbukumbu la Torati 28, lakini ilikuwa ni Mwanzo 28 20 hadi 22.
And this is what the Bible says.
Na haya ndiyo Biblia inayosema,
This is the faith that we need today.
na hii ndiyo imani tunayostahili kuifanya,
The faith that we need today.
imani tunayohitaji leo.
That God, I'm giving the tenth of what I've received.
Mungu, ninatoa sehemu ya 10 ya yote niliyopokea,
I'm making a covenant with you.
na ninafanya agano nawe.
If it is something that God I need,
Iwapo kuna kitu Baba nahitaji,
I'm making a covenant with you.
ninafanya agano nawe,
A covenant with my children.
agano na watoto wangu,
A covenant with my spouse.
agano na mke wangu,
A covenant with my generation.
agano na kizazi changu.
This is what Jacob said.
Na haya ndiyo Yakobo aliyoyasema.
That God, if you bless me,
Mungu, iwapo utanibariki, iwapo utanibariki,
if you bless me, and then I'm making a covenant today,
na sasa nafanya agano leo,
a covenant that I will never go astray again.
agano ambalo sitakosa kutekeleza.
Do not allow the devil to beseech you.
Usiruhusu adui akakudanganye.
Do not allow the devil to beseech you.
Usiruhusu adui shetani akudanganye.
A covenant of the Lord is that I will give a 10%.
Agano la Mungu, nitatoa sehemu ya 10 ya mapato yangu,
And when I give a 10%,
na ninapotoa sehemu ya 10
it is assurance that God is going to bless me.
ni uhakikisho ya kuwa Mungu atanibariki.
I know most of us, we have the assurance.
Wengine wetu tunaye hakikisho.
Most of us, we have the assurance. We've been assured in various companies.
Wengine wetu unao uhakikisho na tumehakikishiwa kule kwenye kampuni tunazozifanya,
And the assurance we have, we have the medical assurance.
na tumefanyiwa uhakikisho wa matibabu, tumefanyiwa uhakiki wa nyumba, tumehakikiwa moto, tumehakikiwa hatari zote, na hivi vyote tunavyo.
We have the education assurance. We have the assurance of the fire or the assurance of the risk. All these things, we have them. But I want to give you the assurance of God.
Lakini leo tunapewa uhakikisho wa Mungu,
The everlasting assurance.
uhakiki unaodumu,
The assurance of God.
uhakiki wa Mungu.
You can be assured in a Jubilee insurance.
Unaweza hakikiwa kuwa unaye uhakiki,
But when it comes to be given your dues,
lakini inapofika wakati wa kupewa hiyo haki yako, inachukua muda wewe kupewa unachostahili.
it takes time for you to be served. But in the presence of the Lord,
Lakini kwenye uwepo wa Bwana
we've been assured.
tumehakikiwa,
We've been assured that the covenant of God,
tumehakikishiwa agano la Mungu
it can never be broken.
haliwezi likavunjwa.
The covenant of God is yes and amen.
Hatuwezi vunja agano la Mungu. Na hiyo agano ni ndio na amina.
Is yes and amen.
Ni ndio na amina.
I want to encourage the church today
Anataka kutuambia kama Kanisa,
May you make a covenant with God with open hands.
tufanye agano na Mungu na mikono iliyo wazi.
Do not allow yourself to be hard on God.
Tusijiruhusu
Usiwe mgumu kwa Mungu, but be loosened
tukiwa wagumu kwa Mungu, lakini tujiachilie
so that God can come inside our life
ndiposa Mungu akaje maishani mwetu
and do his extra wonders
na kufanya mambo yake makuu.
when we give.
Tunapotoa, tunapotoa.
When we give. Praise the living God.
Amen.
Point number 3.
Nukuu ya tatu, kipengele cha tatu,
Point number 3. Tithing
kutoa fungu la kumi
sustains the house of the Lord.
inathibitisha ama inastahimilisha nyumba ya Mungu.
Now here is where pastor alikuwa anazungumzia.
Na hapa ndipo mahali mtumishi wa Mungu alipokuwa.
Tithing sustain
Fungu la kumi linastahimilisha
the house of God.
nyumba ya Mungu.
Numbers number 18, 21 to 24.
Hesabu 18:21 mpaka 22.
And then another reader afungue Malachi chapter number 3, verse number 10.
Malaki 3 mstari wa 10.
The first reader, Numbers 18, 21 to 24.
Hesabu, kitabu cha Hesabu 18 kuanzia mstari wa 11 na wa 21. Biblia inasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. 23. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. 24. Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are talking about tithing sustain the house of the Lord.
Tunazungumzia kuhusu fungu la kumi linastahimilisha nyumba ya Mungu.
The house of the Lord, it is sustained
Nyumba ya Mungu inathibitishwa ama inastahimilishwa na fungu la kumi na sadaka na kujitoa.
with the tithe and offering and sacrifice. Praise the living God.
Amen.
We want to equip the house of the Lord
Tunataka tuifanye nyumba ya Mungu
with the tithing, so that when we tithe, the demons can never prevail.
na fungu za kumi, ndiposa napotoa fungu la kumi, mapepo hayatapata nafasi.
We make a covenant with God.
Tunafanya agano na Mungu.
When we tithe in the house of the Lord,
Tunapotoa 10% ya fungu la kumi kwa Mungu,
and then we sustain the house of the Lord.
alafu tunaistahimilisha nyumba ya Mungu.
I want come next month,
Anataka akuje mwezi ujao
the house of the church, this church will be sustained by the tithing.
na hii nyumba ya Mungu ikuwe imestahimilishwa na fungu la kumi.
Praise the living God.
Amen.
Isiwe nyumba tena itakayokosa,
Let it not be the house that will be lacking,
but iwe nyumba ambaye itakuwa imemiliki.
but let it be the house that will be full and abundant.
Nataka niwatie moyo watoto wa Mungu
He wants to encourage us, children of God.
that let us sustain this house of the Lord
Wacha tustahimilishe nyumba ya Mungu
by giving the best to the Lord.
kwa kutoa nzuri kwa Mungu.
That by giving the best to the Lord, when you give the best to the Lord, and then Mungu atakulinda vizuri.
Na tukitoa vizuri kwa Mungu, tunapotoa vilivyo vizuri kwa Mungu, God will take care of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa mabwana na apewe sifa.
Amen.
So let us Sustain the house of the Lord.
Wacha tustahimilishe nyumba ya Bwana.
Let us sustain the house of the Lord.
Wacha tustahimilishe nyumba ya Bwana.
So when we sustain the house of the Lord,
Tunapostahimilisha nyumba ya Bwana, Mungu aliye juu mbinguni
when God is at heaven, when he watches us, he sees the house.
anapotutazama anaona nyumba, anaona nyumba,
He sees the house. It has been sustained.
nyumba iliyostahimilishwa.
We must sustain the house of the Lord.
Atuwauliza tustahimilishe nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaahidi ya kwamba kuanzia leo we shall sustain the house of the Lord?
How many of you are making a covenant that from today onwards mtastahimilisha nyumba ya Bwana?
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Point number 4.
Nukuu ya 4 ama kipengele
Malaki, before we go to point number 4, Malaki.
Malachi 3:10, it's written, "Bring the whole tithe into the household, that there may be food in my house.
Amen.
Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open floodgates of heaven and pour out so much blessings that there will not be room enough to store.
Amen.
I will
Amen.
Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu.
Amen. Bwana Yesu, God,
Jaribu Mungu
with what you have.
kwa chochote ulicho nacho.
Test God.
Mjaribu huyu Mungu.
The Bible says we want to sustain the house of the Lord.
Biblia inasema twastahili kustahimilisha nyumba ya Bwana.
And when the moment we want to sustain the house of the Lord,
Na kipindi tunapotaka kustahimilisha nyumba ya Bwana,
we test God with whatever we have.
huwa tunamjaribu Mungu na kile tulicho nacho.
So in the house of the Lord,
Na ndiposa katika nyumba ya Bwana
we bring more food in.
kuwe kumejaa tele.
For the man of God to stand in front of you,
Ndiposa mtumishi wa Mungu akasimame mbele yenu,
you must sustain the house of the Lord to make it equipped with something good.
inafaa tustahimilishe nyumba ya Bwana. Ndiposa tumfanye awe na kitu kizuri.
When you make the house of the Lord equipped,
Tunapofanya nyumba ya Mungu isikose kitu,
there is a breakthrough in your life.
kunaye upenyezo maishani mwetu.
There is a breakthrough in your life.
Kunaye upenyezo maishani mwetu.
And every Sunday there is a testimony.
Na kila Jumapili kutakuwepo na ushuhuda.
I left here, I got a job.
Nilitoka hapa nikapata kazi.
I was not feeling well, I went, I received the healing.
Sikuwa nahisi vizuri, nilitoka nikapata.
When the house is sustained, when we test God with whatever we have,
Wakati nyumba inastahimilishwa, tunapomjaribu Mungu na kile tulicho nacho, ametuahidia kuwa
He has promised us, I shall open for you an avenue, an avenue where there is no jam on it.
atatufungulia milango mahali ambapo hakuna kazi,
Where there is no jam on it, hakuna vizuizi.
hakutakuwa na vizuizi.
Anatuandalia mahali pazuri.
He is preparing for us a good place.
He widened our life.
Na anapanua maisha yetu.
He widened our life.
Anapanua maisha yetu.
That is the word of God.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
And that is the prophet I'm giving you today.
Na huo ndio unabii anaotupa.
By whatever you are going to give the Lord, I want to assure you, you will never lack again.
Chote tunachoenda kumpa Mungu, anaenda kutuhakikishia hatutakosa tena, hatutateseka tena,
You will never suffer again. You will never suffer with your generation.
hatutateseka na jamii zetu, kwa sababu tumemjaribu Mungu kwa kile tulicho nacho.
Because you've tested God with whatever you have. You've never denied God,
Hatujamnyima Mungu,
but you've given God whatever you have.
lakini tumempa Mungu tulicho nacho.
And then wait and see what I, God, will do for you.
Alafu tusubiri tuone kile ambacho Mungu atatutendea.
Wait and see what I will do for you.
Tazamia kile nitakachokutendea.
And that is what the Bible says.
Na hayo ndiyo Biblia inayosema.
And these are the words of God. Na haya ndiyo maneno ya Mungu.
Na hayo ndiyo maneno ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa.
Amen.
So let us sustain the house of the Lord.
Wacha tustahimilishe nyumba ya Bwana.
Let us sustain the house of the Lord.
Wacha tustahimilishe nyumba ya Bwana.
Tusiwache watu watucheke kule nje.
Let us not let people laugh at us.
Tusiwache watu watuchekele kule nje.
Let us not let people outside laugh at us.
But kujeni na chochote mlicho nacho.
Let us come with whatever we have.
Kujeni na lolote mlilo nalo.
Let us come with whatever we have.
Na ghala lenu litaongezeka.
Now it will be increased.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa mabwana na apewe sifa.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Bwana wa majeshi na apewe sifa.
Amen.
Point number 4.
Nukuu ya 4.
Point number 4.
Kipengele cha 4.
And this is where every one of us is waiting.
Na hapo ndipo sisi sote twasubiria.
Now, I'm not talking about how some pastors do talk about it.
Na azungumzi jinsi watumishi wa Mungu huwa wanaizungumzia.
But I want to talk what God says.
Yeye anazungumza kile ambacho Mungu ana.
Point number 4.
Nukuu ya 4.
Tithing opens windows of heaven.
Fungu la 10 linafungua madirisha ya mbinguni.
Tithing opens windows of heaven.
Fungu la 10 linafungua madirisha ya mbinguni.
Malachi chapter number 3, verse number 10, part B. The last part,
Malachi chapter 3 verse number 10 part B.
and then you will read verse number 11 and 12.
Alafu Bible inasema kwa lugha ya Kiswahili part B, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni.
We are tumalizia pale. Mtoleeni Bwana,
Let's give unto the Lord.
nitawafungulia madirisha ya mbinguni.
I will open for you windows of heaven.
Najaribu kuangalia haya madirisha ya mbinguni vile yanafunguliwa,
I'm trying to look unto these windows of heaven the way they are open.
lakini Mungu mwenyewe anajua vile anafungua.
But God himself knows how to open them.
Mtoto wa Mungu anasema ya kwamba nitawafungulieni madirisha ya mbinguni.
God is saying that he'll open windows unto us.
Kuna watu walinena laana juu yako.
There is people spoke curse upon our lives.
Mchungaji alikuwa anazungumza kuhusu laana.
The servant of God was speaking about
Kuna watu walizungumza mabaya juu yako.
people spoke ill against us.
Kuna watu walikufungia
There's people that bound us.
wakasema hakuna mahali penye unaenda, hata uking'ang'ana namna gani.
They said we'll go nowhere. Even if you will struggle.
Na nilikuwa namfuata kwa ajili ya ushuhuda aliyotoa kwa majina ambayo tuliitwa.
And he was following the way he was saying. By the names we were named after.
Watu wengine tuliitwa majina ya watu wa shida sana,
Some of us, we were named after people who were suffering.
majina ya mahangaiko sana.
The names of suffering.
Lakini sikiza neno la Bwana.
But let us hearken unto the word of God.
Wakati ambapo unataka kutoka katika zile vifungu
When you want to come out of those boundaries
na unatazamia Mungu afungue madirisha,
and you are looking unto the Lord to open windows,
basi unakuja na vitu vinono kwa Bwana.
then you come with good things unto the Lord.
Unapokuja na vitu vinono kwa Bwana,
When you come with good things unto the Lord,
hata kama madirisha yalifunguliwa wapi,
even if the windows were closed,
Bwana anafungua madirisha.
God himself is opening windows.
Bwana anafungua madirisha.
God himself is opening.
Walisema hakuna mahali unaenda, lakini unapokuja mbele za Bwana na kumjaribu na chochote ulicho nacho, na hapo ndipo Mungu anafungua madirisha.
They said you are going nowhere. But when you come before the Lord and try God with whatever you have, and that's where God opens windows.
Hata kama walifunga namna gani,
Even if they close,
Mungu anayafungua.
God is opening them.
Nasema Baba wafungue madirisha, na Baba wafungulie madirisha.
God is opening windows for us. God is opening windows for us.
Anasema nitawafungulia madirisha mbinguni, hata kama ya hapa duniani watu waliofunga usifanikiwe, lakini pale juu mbinguni Baba anafungua madirisha akiwa kwenye kiti cha enzi, anakufungulia madirisha.
I will open for you the windows of heaven. Even if the curse in this world, in this world you are bound, but at heaven there, God is opening windows. As his own throne is opening windows unto us.
Nasema Bwana wafungulie madirisha, na Bwana wafungulie madirisha.
God is opening windows for us. God is opening windows for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
In number 11, where you've been reading for us.
Mstari wa 11 mahali ambapo nasoma Biblia inasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Amen. And I will curse everyone.
Atakemea yeyote yule.
I want to tell you this morning, whoever curses you,
Anatuambia kwa sasa, yeyote aliyetulaani Mungu atamlaani.
God will curse him. Whoever blesses you,
Yeyote ambaye
Who curse you.
Mungu anaenda kulaani waliokulaani.
By tithing, God will open for you the heavens windows.
Kwa kutoa tu fungu la 10, Mungu anatufungulia madirisha mbinguni, madirisha mbinguni.
The heavens windows. Praise the living God.
Amen.
Bwana anafanya mapito yako,
God is making a way for us.
atayatengeneza mapito yako.
He is making ways for us.
Na ni watu watakuuliza ulienda kwa mganga?
Until people will ask you, where did you go?
Hukuenda kwa mganga, ulielewa kumfanyia kazi.
You didn't go to a witch doctor. You understand how to work for God.
Manake neno la Bwana linasema ya kwamba tithe yetu inafungua madirisha.
And the word of God says, our tithe opens windows.
Tithe yetu inafungua madirisha.
Our tithe opens windows of heaven.
Kubali tithing yako,
Fungu lako la 10,
kubali tithing yako
accept to give your tithe.
ifungue madirisha, ifungue madirisha, ifungue madirisha.
Accept it to open doors for you. Accept it to open windows for you. Open window for you.
Sema kuanzia leo, nasema arudie kwangu, sema kuanzia leo, I'll give my tithe.
Say from today, kuanzia leo nitapeana fungu langu.
Kuanzia leo ninafanya declaration, I'll give my tithe so that God, you will open my doors.
Kuanzia leo ninatangaza nitatoa fungu langu, ndiposa Mungu afungue milango yangu, afungue madirisha mbinguni, mapote nitakapoenda nitaenda nawe Bwana.
You will open a window for me. Wherever I go, you will go with me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa mabwana na apewe sifa.
Amen.
Our tithe
Fungu letu la 10 inafungua madirisha ya mbinguni.
opens windows of heaven. Hallelujah.
Amen.
Bwana wa mabwana na apewe sifa.
Amen.
Sisemi ulete 310.
Hatusemi ulete 310,
Sisemi ulete 399.
399.
Sisemi ukuje nikubariki.
Don't come, I bless you.
Nasema utoe ubarikiwe na Bwana.
Just give and you'll be blessed by God.
Nasema utoe ubarikiwe na Bwana.
Just give and you'll be blessed.
Nasema utoe ubarikiwe na Bwana.
Just give and God will bless you.
Hakuna muujiza pale.
There is no any miracle there.
Hakuna muujiza pale.
There is no any miracle there.
Ni wewe kutoa na ungoje Bwana afanye.
It's you giving and wait unto the Lord.
Ni wewe kutoa na Bwana afanye muujiza.
You to give and wait for miracle.
Hakuna maji ya kukupea ununue.
There is no water for you to buy here.
Ni wewe kutoa.
You just give.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa mabwana na apewe sifa.
Amen.
Tungali tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together? Are we still together?
The last point, and then we pray.
Kipengele cha mwisho, alafu tuombe.
If kama nitapewa nafasi nyingine, I'll come and teach about offering and sacrifice.
Akipata fursa nyingine kuja, ataweza kutuhubiria kuhusu sadaka na ile matoleo ya kujitolea.
Amen. The last point.
Kipengele cha mwisho.
Tithing is an act of worship and not a payment.
Fungu la 10 ni ishara ya kumwabudu Mungu.
Si ya kulipa mshahara.
Si kumlipa.
Amen. Narudia tena. Tithing is an act of worship and not a payment.
Fungu la 10 ni ishara ya kumwabudu Mungu na si malipo kwa Mungu.
Deuteronomy 26 verse 10 to 11.
Kumbukumbu la Torati 26, 28 mstari 26 mstari
28. 26, sorry. Wa 10 na 11. Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati,
I'm repeating again as he opens the Bible.
Kumbukumbu la Torati 18.
Tithing is not an act of, it is an act of worship and not a payment.
Fungu la 10 ni ishara ya kumwabudu Mungu, si malipo yake.
Amen. Deuteronomy 26, 10 to 11.
Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 11. Biblia 10 na 11.
10 na 11.
Biblia inasema, na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, Ee Bwana. Kisha ukiweka chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. 11, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa, na nyumba yako wawe na Mlawi na mgeni aliye kati yako.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tithe,
Fungu la kumi
it is a worship.
ni ishara ya maabudu ama ya kuabudu.
It is not a punishment.
Si punishment.
The moment you realize tithing is a worship
Wakati utakapong'amua fungu la kumi ni ishara ya maabudu na si adhabu uliyopewa.
and it is not a punishment, the moment you give with the heart of worship,
Wakati unapotoa na moyo wa kuabudu,
I want to encourage you this morning.
anataka kututia moyo adhuhuri ya sasa.
The moment we give our tithe by the heart of worship,
Tunapotoa fungu letu la kumi kwa ishara ya kuabudu,
our avenues are being opened.
milango zetu na njia zetu zinafunguliwa.
But the moment we give our tithe as an code of punishment,
Tunapotoa fungu letu la kumi kama ishara ya kuadhabiwa,
and each and every month we are suffering,
kila mwezi tutakuwa tutateseka,
we are under the debt.
tutakuwa tumefungiwa.
And I want to encourage you this morning,
Anataka kututia moyo adhuhuri ya sasa.
learn to tithe with the worship
Tujifunze kutoa fungu la kumi kwa ishara ya maabudu,
and don't see a tithe as a punishment.
na tusione fungu la kumi kama adhabu tuliyopewa.
If you had that mentality in you,
Tukikuwa na mawazo kama hayo kwetu,
that tithing is a punishment,
kwa kuwa fungu la kumi ni adhabu,
I want to challenge you this morning.
anataka akatuchangamotia changamoto
May you come off punishment.
na tuhesabu kama adhabu hiyo,
May you come out of punishment
tutoke katika hiyo adhabu
and come inside a worship,
na tukuje katika hali ya mahali pa kuabudu.
a house of worship, a kingdom where we are fellowship today.
Ufalme tunaoabudu leo
It is not a punishment.
si adhabu, ni mahali pa maabudu.
It is a worship. Hallelujah.
Amen.
Bwana wa mabwana na apewe sifa.
Amina.
Praise the living God.
Amen.
Bwana wa majeshi na apewe sifa.
Amen.
Matthew 6:19 to 21. Na tusimame tuombe. Matthew 6:19 to 21
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 19 hadi 20, Biblia inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi uvunja na kuiba.
hadi 20.
20, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Amen. A good example.
Amen. Mfano mzuri,
When deacon gave the tithe,
wakati shemasi alipotoa fungu la kumi,
he gave the tithe with the heart of punishment.
alipeana fungu la kumi na moyo wa kuwa ameadhabiwa.
When our sister gave the tithe,
Na wakati dada yetu alikuwa akitoa fungu lake,
she gave a tithe with the heart of worship.
alipeana fungu lake la kumi na moyo wa maabudu.
And the tithe of our sister,
Na fungu la dada wetu
it touches God.
lilimguza Mungu.
The tithe of our deacon, he tithed because he was told to tithe.
Na fungu la deacon alitoa fungu la kumi kwa sababu aliambiwa toa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Toeni zaka zenu kamili,
Let us give our full tithe
so that ya kwamba tunapotoa kamili
so that as we give it,
inagusa uwepo wa Bwana.
will touch the presence of God.
Wacheni zaka zetu ziguze Bwana.
Let us allow our sacrifice to touch the heart of God.
Zinapomgusa Bwana na Bwana anatuonekania.
When it touches God, God will see us through.
Tunataabika kwa sababu tumeweka zaka zetu ndani ya vitu tunavyoviona,
We are suffering because we have made our sacrifices on the things that we can see.
lakini zaka zetu ziguse Bwana.
But our offerings and gifts, it should touch God.
The last thing I left you with this:
Na jambo moja atakalotuachia
tithing is a covenant of return.
fungu la kumi ni agano la urejesho.
Tithing is a covenant of a return.
Na fungu la kumi ni agano la kurejesha.
When you go home, you read Hebrews number 7, 1 to 8.
Utakapoenda nyumbani soma Waibrania 7 mstari wa kwanza hadi 8.
But let our brother read for us Malachi 3:7.
Na wacha ndugu yetu akatusomee Malaki 3:7.
Malachi 3:7, it's written. Malachi 3:7, ever since the time of your ancestors, you have turned away from my decrees, and I have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord Almighty.
Lugha ya Kiswahili Biblia inasema Malaki 3:7, toka siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Tusimame.
Let's be at our feet.
Tusimame.